Nchini Ufaransa jana siku ya Jumapili, mambo yamekuwa kinyume na matarajio ya wengi pale baada ya chama cha New Popular Front ambacho kiko chini ya Jean-Luc Mélenchon. Chama hiki sasa ndicho ambacho kimeibuka kinara kwenye kura ambazo zilipigwa za awamu ya pili za wabunge, ambao baada ya awamu ya kwanza kuwa chama cha mrengo cha siasa za mrengo wa kulia cha National Rally RN kilichokuwa kinaongoza, na ikaonekana kwamba pengine kama kingeongoza tena awamu hii kingeweza kutengeneza, kingepata nafasi ya kutengeneza serikali. Yaani kingeongoza awamu hii kwa sababu awamu ya kwanza waliongoza wao, wakaja wakafuatia chama cha New Popular Front hicho, wakawa wa pili na watatu walioburuza mkia, yani waliofuatia hapo walikuwa sasa ni hawa chama cha Centrist Party cha kina Emmanuel Macron rais. Lakini sasa kama hivi unavyoona mambo yamegeuka, chama tena kile ambacho kilikuwa cha pili ndio kimekuwa kimeonyesha ni cha kwanza kwenye kura za awali mpaka uchaguzi unavyoisha. Wenzetu wakinapokuwa wamemaliza kura tayari kunakuwa kuna yale matokeo ya awali, yani exit polls. Kwa hiyo kwenye exit polls tayari chama hiki cha New Popular Front kimeonekana kuongoza na tayari wameshaanza sherehe na kiongozi wao Jean-Luc Mélenchon tayari ameshaongea na kusema kwamba hayo ni maamuzi ya watu wengi, amekuwa ni katika kuwachagua wao na wao wako tayari kuongoza. Hii kama nilivyosema imekuwa kinyume na matarajio ya wengi ambao walitegemea Rassemblement National Party au chama cha muunganiko wa watu, yani National Rally RN, kilitegemewa mara ya kwanza sasa kingeweza, tangu kuanzisha kwake miaka 70, kilitegemewa sasa kwa mara ya kwanza kingeweza kuongoza nchi kwa kutokana na kishindo cha uchaguzi walichoonyesha kwenye ule uchaguzi wa bunge la Ulaya walivyoshinda kwa kishindo, lakini pia namna kampeni zilivyokuwa zinaenda, ambapo sasa mambo yatakuwa sio mambo, ambapo ilitegemea kwamba kijana barobaro wa miaka 28 Bwana Jordan Bardella ambaye huyu angekuwa waziri, yani ndio rais wa chama hicho cha RN, ndio ilitegemewa angekuwa waziri mkuu wa serikali mpya, na yeye mwenyewe alishasema yuko tayari, lakini mambo yamekuwa sio mambo kwa chama hiki ambacho cha kina Marine Le Pen. Lakini sasa tunaangalia uchaguzi huu uliitishwa na Rais Emmanuel Macron baada ya kwamba ameona au amepoteza wingi kwenye bunge lile la Ulaya, na hawa kina Le Pen wakawa wameongoza. Kwa hiyo akaona kwamba nikiitisha uchaguzi hapa pengine nitageuza upepo na chama changu kiweze kushinda tena. Lakini mambo yamekuwa sio mambo pia hata kwenye uchaguzi huu. Ila kinachoangaliwa kwamba kushinda kwa siasa za mlengo wa kushoto kwa hichi chama cha New Popular Front, hata kama ni cha muungano, kushinda kwake tu hivi tayari ni hatua ambayo inaonyesha kwamba kwa namna moja kuna unafuu tofauti na chama hiki cha kina Marine Le Pen kama kingeshinda, kwa sababu chama cha kina Marine Le Pen siasa zake kwanza kabisa kama nilivyosema za mlengo wa kulia. Sasa siasa za mlengo wa kulia na mlengo wa kushoto tofauti yake ni ipi? Siasa za mlengo wa kulia zenyewe zinaamini kwenye sera za usawa katika raia, kwamba serikali inatakiwa ipambanie usawa katika raia, yani watu wote wao wana haki sawa ya kupata mema ya nchi, yani wanaamini katika huo usawa, na zinaweza zisiwe kama usoshalisti, lakini usoshalisti unaingia humo na ukomunisti unaingia humo, japo unaweza ukawa sio wa moja kwa moja, lakini ni zile sera zinazoamini katika falsafa za usawa. Lakini sasa unakuja katika sera za siasa za mlengo wa kushoto, wenyewe wanaamini kwamba maisha lazima tukuzidiana, lazima kuwe na magepu, lazima wa juu wawepo, lazima wa chini wawepo, lazima wapo ambao watakanyaga wenzao ili kufikia juu. Kwa hiyo wakupata inabidi waachwe wapate. Hii inaamini katika zile sera za kiliberali. Kwa hiyo kuwe kuna uhuru wa masoko na kila kitu. Ndo sera hizi ambao ubepari unaangukia katika siasa hizi. Sasa siasa hizi za mlengo wa kulia ndo hizo ambazo chama cha RN hawa wenyewe walikuwa wanaamini, na ilitegemewa kwa mara ya kwanza tangu kuanzishwa kwake miaka 70 safari hii wangeongoza, na walishasema wazi kwamba kikubwa watakapoingia madarakani, pia wasiwasi mkubwa ulikuwa ni Ukraine, kwamba Ufaransa moja kwa moja wangeachana na habari ya kupeleka wanajeshi Ukraine, lakini tusio kupeleka wanajeshi Ukraine, bali na kupeleka wangeachana kabisa na mpango wa kupeleka misaada ile, tunajua ndege na makombora mengine. Kwa hiyo walisema wangeachana nayo. Kwa hiyo walikuwa wanaangaliwa kama watu ambao siasa zao ni ngumu na hawajawahi kuongoza tangu chama hiki kimeanzishwa. Kwa hiyo ilikuwa inaangaliwa ni hatua ambayo tuseme ya kimapinduzi zaidi, Na tayari kama nilivyosema, tayari walikuwa wanasumbua kwenye hizo awamu, lakini ndo hivi kura hizi ambazo zinaendelea kutoka zinaonyesha kwamba chama hiki cha New Popular Front cha kina Jean-Luc Melenchon wao ndio wameonyesha kwamba wanaongoza. Ina maana wao watapata nafasi ya kutengeneza sasa kuliongoza bunge kwa kutoa waziri mkuu. Tayari waziri mkuu ambaye alikuwepo mwanzo Gabriel Attal alishasema kwamba ata resign Jumatatu ya leo. Yeye ata resign, ina maana kwa sababu chama chao kimeshapoteza nguvu nyingi. Kwa hiyo itategemea sasa kama ata resign, hawa kina Jean Melenchon wao watatoa waziri. Lakini yote kwa yote bwana Emmanuel Macron, kweli siasa zao zinafanana na hawa kina Melenchon, lakini anakuwa amepoteza makali au nguvu ya maamuzi, kwa sababu serikali haitengenezi yeye. Serikali au wingi, ile faida ya wingi itakuwa inatoka kwa hawa ambao wameongoza. Lakini hii ni alama kama ambavyo Marine Le Pen ambao ndo viongozi wa chama hiki cha RN, ambaye baba yake ndio aliyekianzisha chama hiki na yeye amerithi tangu muda huo, ameshasema, anasema kwamba mbegu ya mabadiliko, haijalishi matokeo yamekujaje, lakini mbegu ya mabadiliko imeisha pandwa. Kwa hiyo haya ndiyo matokeo ya uchaguzi huu wa nchini Ufaransa, uchaguzi ambao tunasema kwamba umekuwa una mabadiliko makubwa, na umepeleka mfadhaiko au mpasuko mkubwa sana kwa bwana Emmanuel Macron, kwa sababu ameshindwa kupindua meza baada ya kuwa ameuitisha. Kwa habari kama hizi za kimataifa, habari nyingine zenye maudhui mbalimbali za ndani na nje ya Tanzania, endelea kubaki nasi SnS. Kama hujasubscribe basi subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Get in the know, come on and get the buzz. We've got it all, the news that's a must. SnS, the place to be, don't you see? We're the number one Tanzania. It's the buzz you need. It's the buzz you need.